Mambo mzima ubaya.
Poa vipi? Mzima kwema? Ubwela.
Hongereni bwana kwa ushindi.
Huu ndo ubaya ubwela.
Mchezo ulikuwaje kwa namna ambavyo umetazama, kwa sababu Mashujaa wamewatoa jasho kweli kweli.
Yes, mpira wote lazima kutoa jasho kwa sababu wakicheza wanaume 22 uwanjani, kila anayekuja anataka apate matokeo. Mpira ulikuwa mgumu na Mashujaa hawajawahi kuwa mrahisi kwa Simba hata siku moja. Kila siku wanakuja kwa kukamia, na sio wao tu, kuna wanaekewa fungu. Tunajua wanaowawekea fungu, tunajua wamepambana, wamecheza kiuni. Kocha wetu akasema mimi nakuingizia wauni. Umeona kipindi cha kwanza ametaka kutuletea uhuni, kocha akasema basi hamna shida. Kipindi cha pili mimi nitakuingizia wahuni wa kuonyesheni. Na bila shaka na wewe umeona kilichokuja kutokea. Simba tumefanya ubaya ubwela. Na kama tulivyosema mwanzo wa msimu, sanda, kila nafsi itaonja mauti. Na kila timu wamesahau, sisi tunayo, tunaendeleza nayo.
Watu wameshasahau. Mnakumbuka
Kila mtu ataonja mauti kwa Simba, na ndio maana hapa kuna sanda. Unaiona hii sanda? Kila mtu ataonja mauti. Na ndio maana umeona wamecheza wanapocheza, wamecheza miguu ya wachezaji wetu, sisi tumecheza mpira.
Amefanya vizuri kwa sababu kama watu wanahitaji wawekewe godoro, wawekewe pale nani shuka, wawekewe neti, maana yake wamekuja kulala uwanjani. Sisi tunahitaji watu wacheze football ya kuonekana, waache football ya uongo, waache football ya kiuni, waache football ambayo ilishapitwa na wakati. Huu ni ubaya ubora uliofanyika, na sisi pointi 3 ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji na tumeondoka nacho.
Bado mnamsaka Yanga alipo kuhakikisha kwamba mnamngoa pale juu.
Na kama jinsi ambavyo amerudi, kesi yake ishaharibika huko, maana yake tunamtaka hata kama katika hizi tano hizi ambazo tuna katika mechi hizi ambazo tumepewa hapa ndani ya takriban siku kadhaa hivi ambazo tuna mechi ngumu sana hapa. Ratiba imekuwa ngumu sana, lakini tunatamani katika hiyo hiyo ratiba aingizwe Yanga.
Kutane naye.
Yani tunamtamani leo kesho, na Yanga areti timu kwa sababu anajua pointi 3 zetu anazo.
Hamtaki kumshusha alipo.
Sio kumshusha, sisi tunataka tumuoneshe kwamba timu ambayo inajiandaa ndio inataka kuchukua makombe yote. NBC ni kombe ambalo tunalihitaji, huku Kafu alishatoka kitambo, kule ambako alienda sisi tulisema hatuendi kwa sababu ya maana yake tungeenda tungelichukua pia. Kwa hiyo tunasema ubaya ubora, na hivi sasa tumejipanga vizuri.
Nikushukuru sana.
Unyama mwingi.